Weza keti. Bwana asifiwe. Mimi si mgeni kwa wengi wenyeji, naitwa John Waweru Ng'ang'a. Bwana asifiwe. Natumai siku ya leo naweza kuwabariki na neno la Bwana ambalo ameweka katika mioyo yangu. Bwana asifiwe. Nilikuwa na ujumbe ambayo inasema God of another chance. Bwana asifiwe. Mungu wa fursa nyingine. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine tunapotoka kama watu tunaenda kinyume na matarajio ya Mungu. Sisi ni wanadamu, hadi Bwana anajua tuna udhaifu. Wakati mwingine tunatenda mambo ambayo hayafai, lakini si Bwana mwenye rehema mingi, si mwenye huruma mingi. Anasema his mercies are new every morning. Praise the name of the Lord. Ndio maana anasema he gives another chance to these people. Bwana asifiwe. Kwa kazi zetu katika masomo tunapitia machangamoto, tunapatwa na mahasira, tunafanya mambo ambayo yanatufanya tupotoke na Mungu, lakini bado ni mwenye rehema mingi, hatuachi licha ya kumkosea, licha ya kumuudhi, tunaenda kinyume na matarajio yake. Alikuwa anataka ufanye hii, unapotoka kitu kidogo unakasirika, pesa kidogo unapata pride. Praise the name of the Lord. Yaani mambo ndogo ndogo, kiburi inainuka, sijui mara nini, lakini Mungu bado ukimtazama yeye juu atakutunukia nafasi nyingine, atakusaidia ulichopoteza, atakurejeshea. Bwana asifiwe. Usijali, ukinyenyekea tu mbele zake atakutumikia nafasi nyingine. Praise the name of the Lord. Kuna watu wengi katika Biblia, the people that were of God after the God own heart, watu walienda kinyume na Mungu, walitenda kinyume na Mungu. Kama wanadamu kwa hukumu tuseme, huyu alikosa, afai nafasi nyingine, afai tena kutumikia Mungu, alifanya hii, he does not deserve to be on the altar of God, alifanya hii, afai kupata nafasi nyingine kufanya huduma ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa wanadamu unaweza sema hivyo, lakini kwa Mungu, huyu Mungu huyu wa juu mbinguni, kwake yeye ni Mungu mwenye rehema nyingi, atakutumikia nafasi nyingine. Maybe kwa wanadamu tunapenda kuhukumu sana. Oh, umekosa, umeenda kinyume na matarajio ya Mungu. You don't deserve, but this God is of another chance. Atakutumikia nafasi nyingine ili utumike na kuwa baraka kwa watu wake. Bwana asifiwe. Tukiangalia kama mhusika mmoja Moses, huyu Moses, ukiangalia he killed an Egyptian, si ndio? Moses aliua, lakini bado Mungu alimtumia in the Mount Sinai. Bwana asifiwe. Alipokuwa anachunga kondoo ya baba yake mkwe, alienda ka encounter with God and God had a mission on him. Si eti Mungu hakuwa anajua Moses akuua. Bwana asifiwe. Alifahamu Moses aliua, lakini bado alimpea nafasi nyingine ili apewe baraka kwa watu, ili akomboe Wanaisraeli ambao walifungwa. Bwana asifiwe. Bwana akampea nafasi nyingine. Moses aliua. Hapo hivyo in the book of Exodus chapter 2 verse 12. Tafadhali wana media. Exodus chapter 2 verse 12. Hapo ndo tunaona when Moses killed an Egyptian. Alimuua huyu Egyptian, alikuwa na harass. Alikuwa na harass mwenzake. Lakini sasa Moses akaitafia akamuua. Bwana asifiwe. Na baada ya Moses kugundua hiyo siri imegundua, imeifichika. Alikuwa amemuua na kumficha, lakini baadaye alikuwa nadhani itakuwa siri, lakini ilijulikana ameua, akatoroka. Bwana asifiwe. Looking this way and that and seeing no one, he killed the Egyptian and hid him in the sand. Praise the name of the Lord. Alimuua na akaficha evidence. Bwana asifiwe. Lakini baadaye siri inafichuka. Inafichuka kuwa aliua na ikabidi atoroke. Bwana asifiwe. Alipotoroka, bado Mungu alimtumia at the Mount Sinai. Lakini sasa Mungu alimtumia na bila anamtumia bado anamrejesha huko Egypt ili akomboe watu wake. Bwana asifiwe. Hapo ndo akatoa excuse, oh, I cannot speak, sijui siwezi ongea, mastamara. Praise the name of the Lord. God remember Israelite. Sasa hapa hivi ni Mungu in the book of Exodus chapter 2 verse 24. Ukienda 24, God alikumbuka the promises he made to the Israelite kuwa atawakomboa. Atatumia sasa nani? Akashindwa nitumie mtumishi gani? Lakini sasa Mungu akaangalia huyu tu bado mwenye aliua, akampea hiyo fursa. In the book of 24 he said God heard their groaning and he remembered his covenant with Abraham, with Isaac and with Jacob.
Mungu akakumbuka kilio cha Waisraeli waliokuwa Egypt. Sasa swali ni je, Mungu atatumia nani? Ukikama sisi wanadamu tutahukumu huyu Musa hawezi pata nafasi nyingine. Bwana asifiwe. Huyu Musa mwenye aliua hawezi pewa nafasi nyingine. Lakini huyu Mungu his thought are not our thought. Bwana asifiwe. Mawazo yake si ya wanadamu. Sisi tunaona Musa hafai, lakini Bwana alimtumikia nafasi nyingine. Alimkumbuka because alimtumia. Bwana asifiwe. Moses alipewa another second chance. Praise the name of the Lord. In the book of Exodus chapter 3 verse 1. Ukisoma 1 hadi 4, wacha tuone we vile alimtumia. It was at Mount Horeb. Bwana asifiwe. Alimtumia katika Mount Horeb, the mountain of the Lord. Bwana asifiwe. Exodus chapter 3. Now Moses was tending the flock of Jethro, his father-in-law, the priest of Midian, and he led the flock to the far side of the wilderness and come to Horeb, the mountain of God. Bwana asifiwe. Chapter 2. There the angel of the Lord appeared to him in the flames of fire, with a bush, within a bush, flame of fire within a bush. Moses saw that though the bush was on fire, it did not burn. So Moses thought, I will go over and see this strange sight, why the bush does not burn. Verse 4. When the Lord saw that he had gone over to look, God called to him from within the bush, Moses, Moses. And Moses said, here I am. Bwana asifiwe. Hapa tunaona Moses anapewa nafasi nyingine. Moses anafanyika kuwa anatumika kutimiza ahadi Bwana aliweka miaka 40 iliyopita. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Kando na hiyo, Moses hiyo tumeangalia kwanza. He did wrong by killing, but still was given another chance. Pia ukiangalia while he was in Mount Sinai, Bwana asifiwe. God alikuwa in the mountain. He was in the mountain with the Lord, and Lord wrote the Ten Commandments. Bwana asifiwe. Na baadaye Moses aliambiwa na Mungu, rudi chini ya mlima, na aliporudi alipata Wanaisraeli wanaabudu miungu na akapatwa na hasira. Bwana asifiwe. Alipopatwa na hasira akavunja the gift and the talent that was given. Yani alivunja the something special, the Ten Commandment kwa sababu ya hasira. Bwana asifiwe. Vitu vingine zinatufanya yani it was something special. Deuteronomy chapter 9 verse 12. That is where we see the people who are worshiping idol. Deuteronomy chapter 9 verse 12. Alipopata, then the Lord told me, go down from here at once, because your people whom you brought out of the Egypt have become corrupt. They have turned away quickly from what I commanded them and have made an idol for themselves. Alipo Mungu akamwagiza, rudi chini ya mlima, utapata watu wako ambao tuliwatoa Egypt wamejiundia sanamu, wameenda kinyume na mapenzi ya Bwana. Bwana asifiwe. And Moses was angry. Moses akakasirika. And in the chapter verse 17, the Bible says, Moses broke the tablet kwa sababu ya hasira. So I took the two tablets and threw them out of my hand, breaking them to pieces before your eye. Bwana asifiwe. Hii tablet, it is written by God. Lakini kwa sababu ya hasira, unajua situation, the surrounding, yani inatufanya saa zingine tunaenda kinyume. Hiyo ni something valuable. Wewe ni kuna kitu Bwana amekupatia katika maisha yako. There is a gift Mungu amekusaidia, lakini kwa sababu ya mambo ya nje unaachilia, kwa sababu nani ananiona, unaachilia. Bwana asifiwe. Usiangalie, right now we are not speaking about the tablet, the stone tablet. We are speaking about something yenye Mungu ameweka ndani yako. Kuna ile kipawa Bwana ameweka ndani mwako, kama ni uimbaji ameweka ndani mwako, lakini wakati mwingine wanadamu tunaangalia the surrounding, labda nani anasema nini, labda unaona yani mimi nimefika yani the situation. Bwana asifiwe. Hao watu yani wako tofauti, wacha mimi nikuwe kama nao. Unaachana nayo kipaji, unaachana nayo neema Bwana amekupatia, unaachana nayo kipawa, unaiachilia, Tupa unaicrush it down. Bwana asifiwe. This is how Moses alivunja something that was valuable, something that was written by God. Eh? Akavunja yote because it was written by God on hand in Deuteronomy chapter 9 verse 10. God, yani fingerprint, the fingerprint of God. Wewe ni nini ya pekee? Kuna kitu Bwana amekupatia pekee. Lakini sasa inafika mahali unaiachilia. Lakini Bwana ni mwaminifu. Maana Moses, he was told to go back in the mountain and prepare an ark and a tablet and I will write the same thing that you once broken. Bwana asifiwe. Wewe ijalishi hata hiyo jambo gani umevunja, ijalishi ni kipaji gani umevunja, ijalishi ni talanta gani umevunja, Bwana alikupatia. Anakuamuru nenda pale kwa mlima, nitayaandika yote yaliyokuwa mwanzo. Bwana asifiwe. The same thing that was exact is what I will put in you. Bwana asifiwe. Maana in the book of that is in Deuteronomy chapter 10 verse 1, the Lord wrote everything the way it was on the tablet. Akaiandika vile ilivyo. At that time the Lord said to me, chisel out two stone tablets like the first one and come up to me on the mountain. Also make a wooden ark. Chapter 2 verse 2. I will write on the tablet the one that was on first tablet which you broke. Then you are to put them in the ark. Bwana asifiwe. That is another second chance. Bwana asifiwe. Haijalishi kama ni uimbaji umevunja, kama ni neema ya kuhubiri umevunja. Bwana anasema rejea katika mlima, nataandika the exact thing that you once crushed. Maana ni Mungu mwenye rehema nyingi. Bwana asifiwe. Si turejee katika mlima, si Bwana tusaidie kama vile alivyosaidia Moses akarejea katika mlima na the same thing was iliandikwa. Bwana asifiwe. Kando na kuangalia huyu Samson na mtu mwingine ni Samson. Samson, his birth was prophesied. Lakini sasa Samson ilifika mahali saa zingine who do you associate with? Eh? Alikuja akapatana na Delilah. Bwana asifiwe. The association that we are with sometimes inatu influence, tunatoka katika njia inayofaa. Maana Samson alikuwa na nguvu, neema, talanta ambayo Bwana alimpatia. Eh? Lakini sasa akakonvisiwa na Delilah. Akakonvisiwa in the book of Judges chapter 16 verse 6. Akakonvisiwa ni nini uko ndani yako? Ni nini inafanya uko na nguvu kama hii? Samson akaanza kucheza, akaanza kusema vitu yenye iko, yani anaanza kuchezea the gift that God with him. Maana that you untie the braid of my hair, hivyo hivyo. Hmm? Anaanza ku misuse what God gave him. And at the end, in the book of Judges chapter 16 verse 17, ikafika mahali ikabidi atoboe siri. So he told her everything. No razor has ever been used on my head. Bwana asifiwe. Inafika mahali ni kitu Bwana alimwonyesha na akamwamuru hii iwe siri, lakini akakuja akaenda kinyume na mapenzi ya Bwana. He said, because I have been a Nazarite dedicated to God from my mother womb, if my head was shaved, my strength will leave me and I will become weak as any other man. Bwana asifiwe. Huyu ni mtu tungesema misuse. Kama ni sisi wanadamu tuwezi mpea fursa nyingine. Ulipewa na Mungu, umecheza hadi mwisho ukatoboa, lakini bado Mungu ni mwenye rehema mingi, alikusaidia. Baada ya Moses kutokwa na nguvu zake, Wanafilistian walimuweza, wakalipa Delilah, wakaandaa hadi karamu na wakaleta Samson. Samson baadaye akajigundua akasema, mniweke katika pila inayoshikilia boma hii. Bwana asifiwe. Na akaomba Mungu. In the book of Judges chapter 16 verse 28. Judges 16:28. Huyu ni mtu alipo baada ya kutoboa siri bado Mungu alimsaidia. Bwana asifiwe. Akapewa another chance, akasema mniweke katika pila inayoshikilia hii nyumba pila mbili, mkono mmoja huku mwingine huku. Bwana asifiwe. Na akasema Mungu, then Samson prayed to the Lord, Sovereign Lord, remember me, please God, strengthen me just once more and let me with one blow get revenge on the Philistine for my two eyes. Verse another one. Then Samson reached toward the two central pillars on which temple stood, Bracing himself against them, his right hand on one side and his left hand on the other. Bwana asifiwe. Another, tuendelee tu, nasema Samson said, "Let me die with this Philistine." Then he pushed with all his might, and down came the temple on the ruler and all the people in it. He killed many people when he died while he lived. Bwana asifiwe. Aliua watu wengi kama amekufa kuliko vile alivyokuwa hai. Bwana asifiwe. Sio ni nafasi nyingine tunaona ametunukiwa licha ya yeye kufanya mambo kinyume na mapenzi ya Mungu. Tunaambiwa aliomba hadi we mpendwa, endapawa unaenda kinyume na matarajio ya Mungu, endapawa kuna kipaji Bwana amekupatia ukafanyia mzaha kama vile Samsoni au yuko, it is not too late. Bwana bado anaweza kutumia, anaweza kurejelea, maana is a God of a second chance. Atakutumikia nafasi nyingine ili uweze kumtumikia yeye. Bwana asifiwe. Tunaona Samsoni alipewa nafasi nyingine na akaua watu zaidi hata kuliko vile alivyoshinda. Bwana asifiwe. Sio Mungu ni mwenye rehema nyingi, hadi si tumuombe tu yeye. Haijalishi tunapotoka katika njia ya wokovu, bado tuko na nafasi kwa mambo zetu, labda tunaenda kinyume na mapenzi yake. Oh, still God is good, still his mercies are new every morning. Atakusaidia, atakupigania in your challenges. Bwana asifiwe. Usi feel guilty, don't regret. Learn from your regret and go forward. Bwana asifiwe. Na atakusaidia. Tunaona Samson aliomba akaambia Mungu, "Bwana nisaidie tu another chance, let me die with this Philistine." Na Bwana mwenye rehema mingi akamtumikia nafasi nyingine, and his hair start growing, na akavunja hiyo nini kuwa watu wengi. Bwana asifiwe. Sioni Bwana si mwenye rehema mingi kweli jamani? Bwana asifiwe. Haijalishi mara ngapi unaita Mungu, just call on him and God is of more, anakupatia chances, not just two second chances but many. Eh? Unamwita leo utakosa, bado atarudi kwako. Bwana asifiwe. Utapotea kesho ukose, bado atakuja. Mungu mwenye rehema mingi, haijalishi umekosa mara ngapi, haijalishi umetenda mambo kinyume mara ngapi na matarajio yake. Bwana asifiwe. Bado atasikia kilio chako, bado atakuonea huruma. Bwana asifiwe, na bado atakufikia. Praise the name of the Lord. Kama Samueli in the book of First Samuel chapter 3 verse 4 to 9. First Samuel. Tunaona Samuel was sleeping. Na hapo alipokuwa akilala, aliitwa na Bwana. Baada ya kuitwa akaenda kwa Eli, akidhani ni Eli, akamwambia, "Eli, you've called me." Eli akamwambia, "Sijakuita." Samueli akakuja mara ya pili, akalala, mara ya pili Bwana akamuita. Samueli akaamuka akaenda kwa Eli, "Eli, umeniita?" Eli akasema, "Mimi sijakuita." Mara ya tatu Samueli tena akarudi kulala, Bwana akamuita, akarudi akaamka, akaenda kwa Eli, "Eli, umeniita?" Hapo ndo Eli akapata ufahamu, akasema, "Mara ya mwisho ukirudi kulala, sema, Lord, here I am." Bwana asifiwe. Haijalishi Bwana anakuita mara ngapi, haijalishi mara ngapi unaitwa uitiki, lakini Bwana ni mwenye nafasi nyingine. Hata bado kama Samueli angerudi, angemwita mara ya nne, angerudi bado mara ya tano, maana Mungu ni mwenye rehema nyingi. Bwana asifiwe. Haijalishi ni mara ngapi mpendwa umeitwa na Mungu uitiki, Mungu ni mwenye rehema mingi, atakujalia na atakuita mara nyingine, maana ni mwaminifu. Akasema, then Lord called Samuel, "Samuel, answer, here I am." Bwana asifiwe. Baada ya kuambia kupewa masharti hayo na Eli. Praise the name of the living God. Tumuite Bwana na ataitika. Yeye ni mwenye rehema nyingi, ni mwaminifu na anasikia haja ya mioyo yetu. Bwana asifiwe. That teach us something that we should continue, that this God is of another chance. Anatupatia fursa nyingine. Haijalishi mara ngapi amekuita katika huduma yake ukuji, bado atakuita. Hata kama unamkosea, bado atakusikia tu na atakutafuta hadi akupate. Bwana asifiwe. Another person ni Jonah. Jona Mungu alimtuma aende katika mji wa Nineva. Bwana asifiwe. Lakini sasa Jona akataka kutoka uwepo wa Bwana, akasema, "I will do my own way." Akageuza njia akaenda wapi? Tarshishi. Praise the name of the Lord. Sasa akatoka kinyume, akaenda against the plan of the Lord. Mpango ya Mungu ilikuwa Jona aende wapi? Nineva. But him akaenda Tarshishi. Praise the name of the Lord. Na alipoenda Mungu akatuma mawimbi, the ship ika nini, akamezwa. Bwana alikuwa ameandaa samaki wakammeza chini. Praise the name of the Lord. Na alipomezwa We see Jonah in the hiyo kutoroka toroka iko in the book of Jonah chapter 1, chapter 1 yote inaelezea vile Jonah alikuwa anatoroka mipango ya Mungu. Kwenda Nineva akatoroka, akarushwa na the sailors baada ya kugundua Jonah ni mchafu. Bwana asifiwe. Lakini in the book of Jonah chapter 2 verse 1. Jonah chapter 2 verse 1. In the book of Jonah chapter 2 verse 1 tunaambiwa Jonah alijigundua, aligundua nimetenda kinyume, nimefanya kinyume na matarajio ya Mungu, nimeharibu the plan of God. Akamtunukia nafasi nyingine, ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake akiwa katika tumbo la samaki. Bwana asifiwe. Si hata si nasi kama tujigundue tu mapema. Praise the name of God and look upon the God. Akasema nilimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia katika tumbo la kuzimu. Another second chance. Bwana asifiwe. Yona alipomlilia Bwana, Bwana alimsikia. Hakuangalia nilikutuma ukakataa. Sasa hiyo chance I will give another person. Hapana. When God intend a mission on you, he will use it till the end. Bwana asifiwe. Bwana akisema ni wewe nitakutumia katika hii mission, utakataa bado atakutumia. Hmm? Bwana akisema ndiyo, ndiyo. Bwana asifiwe. Akisema ni wewe, ni wewe. Yona alienda kinyume na Bwana, lakini Bwana alimsaidia akampatia another chance. Na hapo in the book of Jonah chapter 2 verse 10, Jonah 2:10 anasema, and the Lord commanded the fish and it vomited Jonah onto the dry land. Praise the name of the Lord. Jonah akasaidiwa na Mungu. He was given another chance despite kwenda kinyume na matarajio ya Mungu. Hata sisi wakati mwingine tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini Bwana mwenye bado rehema nyingi atatusaidia bado, tukimlilia tu bado kwake, bado atatuita na atatutumia katika huduma yake. Bwana asifiwe. Bwana alimlilia Mungu na Mungu akamsaidia akamtoa katika hiyo samaki baada ya siku 3. Praise the name of the Lord. Na the good thing, baada ya kutolewa bado alirudi kufanya the mission that God sent him. Alienda Nineveh and preached to the people. Bwana asifiwe. Tukisoma the chapter 3, what does it say? Inasema neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili. Ilimkujia mara ya kwanza, akakuja kinyume nayo, akayapinga. Wakati mwingine tunapewa neno la Bwana, tunapewa kipaji, tunaenda kinyume nayo, lakini Bwana mwenye rehema nyingi, unasikia anasema neno la Bwana lilimjia Yona mara ya pili. Na kama neno la Bwana linatujia tunaachana nayo, bado yeye mwaminifu atatusaidia bado mara ya pili. It's a God of another chance. Ikamkujia Yona mara ya pili. Bwana asifiwe. Kusema chapter verse 2. Ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayo kuamuru. Ehe. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake ni mwendo wa siku 3. Bwana asifiwe. Tunaona Yona baada ya kurejelewa, baada ya kupewa another chance, anaitikia mwito. Si hata sisi wapendwa, Bwana akitutunukia nafasi nyingine tuweze kuitikia mwito. Bwana asifiwe, na tufanye mapenzi yake. Bwana asifiwe. Kama vile tu Yona alivyoitikia mwito na vile tulivyoona Samueli baada ya kupewa another chance akafanya huduma ya Mungu. Bwana asifiwe. Akafanya the mission that God sent him. Bwana asifiwe. Kuna watu tu wengi pia David. David was a man that was after all God's heart as we know. Bwana asifiwe. Alikuwa man in the book of 1 Samuel chapter 13 verse 14. 1 Samuel chapter 13 verse 14. Alikuwa mtu baada after all God's heart. Lakini wakati mmoja alipokuwa Yerusalemu, akitembea katika the pillar of the house, maandiko inasema, lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye mkuu wa majeshi juu Mwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukushikilia neno lile Bwana alilokuamuru. Hii alikuwa na refer to Saul. Bwana asifiwe. Lakini sasa mtu mwingine amepatikana ambaye ni Daudi. Daudi ambaye ni mtu ambaye Bwana yeye mwenyewe alimtafuta na alikuwa after all God heart. Praise the name of the Lord. Lakini sasa inafika mahali Daudi anaenda kinyume na mapenzi ya Bwana. In the book of 2 Samuel chapter 11 inaelezea hiyo yote. Samuel alipotembea akamwona mwanadada mmoja Bathsheba, akamtamani. Bwana asifiwe. Even a plan, a plot to kill his husband Uriah, akamuua, yote ikafanikiwa. Bwana asifiwe. Lakini Bwana akamtumia nabii Nathan, akakuja na fungu akamwambia kulikuwa na watu wawili, mmoja alikuwa na mifugo mingi mnono, na kulikuwa tena na mtu mwingine ambaye alikuwa na mfugo tu mmoja ambao aliulea, alikula nayo. Lakini wakati huu mtajiri mmoja alipopatwa na mgeni, akakuja akamnyang'anya huyu mwingine mwenye alikuwa na kondoo mmoja ambayo ameilisha hadi ilipofikia, akamnyang'anya. Daudi akasema mtu anapaswa kuuawa, lakini kumbe Nathani alikuwa ana refer to him. Bwana asifiwe. Ndipo sasa Daudi akajigundua, akaona nimekosa yenyewe mbele za Bwana, nimekosa machoni pake, akamrejelea Mungu. In the book of 2 Samuel chapter 12 verse 13, David akaomba, akaapologizes, akagundua nimetenda kinyume na Mungu. Na tunaona huyu ni mtu mwa Daudi alimuomba Mungu msamaha na hadi akamuomba Mungu kwa ajili ya ule mtoto ambaye alipatwa na Bathsheba, maana Mungu alikuwa to be ill upon his own life. Bwana asifiwe. Na Mungu akapata kumsikia. Praise the name of the Lord. Hata Peter ni Mungu. Peter aliambiwa na Mungu na Yesu mapema, utanikana mara tatu. Peter kama hiyo wakati aliona ni mzaha. Bwana asifiwe. Lakini sasa wakati ya kufika the event, Peter alimkana mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu. Bwana akamtazama. Peter akapatwa na majuto, akakumbuka yale maneno Bwana alimpatia, akakumbuka na yenyewe, akaona yenyewe nimefanya kitu ambayo haifai. Na kama ni sisi tungesema huwa afanye nafasi nyingine, lakini bado Peter was among people who established the kingdom of God. Bwana asifiwe. In the Matthew chapter 16 verse 18 tunaambiwa Peter alikuwa mmoja ambao aliinua kanisa la Bwana ambayo alianzisha Yesu Kristo. Matthew chapter 16 verse 18. And I tell you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gate of hell will not overcome it. Bwana asifiwe. Alikuwa among the people that established the church of God. Alipewa nafasi nyingine licha ya kumkataa Yesu. Hata wewe haijalishi wakati unaenda kinyume na Mungu, wakati unatenda mambo ambayo haifai, labda unaenda kinyume na matarajio lake, labda hata unamkataa, lakini bado Mungu ni mwenye rehema nyingi. Haijalishi umekosa nini, haijalishi nini namna gani, bado Mungu atakutumia nafasi nyingine na atakutumia kama mtu wa maana. Bwana asifiwe, because we are valuable. Sisi we don't own ourselves, God own us. Bwana asifiwe. Na we are the temple of God. Sisi tumekusudiwa kutumikia Mungu, na akisema na kuita, hata his plan toward you haitaisha. Atazidi tu kukuita, utamkataa, bado atakuita, atatumia tu watu kama wahubiri, akuite tu tena, but hata kama utarespond bado Mungu ni mwaminifu, atakuita tu bado. Bwana asifiwe. Haijalishi pia umemkosea mara ngapi, yeye ni mwaminifu tu, bado atakutafuta, maana ni tamanio lake kuona the parable once, kuna parable inasema, the parable that Jesus once told, ati mtu anafurahia na anaandaa karamu wakati a coin yenye ilikuwa imepotea inapatikana. Bwana asifiwe. Hata mchungaji anaacha makondoo zake zingine ili kuendea moja iliyopotea. Bwana asifiwe. Maana wewe ni wa dhamana. Praise the name of the Lord. Angalia mtu mwambie ni wa dhamana. Haijalishi ni nini, haijalishi kama you trust in the Lord, he will still find you. Yeye ni mwaminifu, is a God of another chance. Atakupa fursa nyingine. Ni wewe tu jikubali na umuombe, mwambie Mungu, nipe nafasi nyingine, na yeye ni mwaminifu na atakusaidia. Bwana asifiwe. Atakupigania. God is mercies are new every morning. Bwana asifiwe. Lamentation chapter 3 verse 22 inaongelea kuhusu rehema ya Mungu ni mpya kila wakati. Ukiamka tu asubuhi, ambia Mungu asante, maana ni nafasi pia nyingine amekupatia. Bwana asifiwe. Tumezoea kuchukulia kama ni kawaida kuamuka, kulala. It is not, si kitu ya kunini ya kawaida, bali imegharimu mkono wa Bwana Umependelewa kutumikiwa nafasi hiyo, maana si kwamba unastahili na kwamba si ati wewe ni mkamilifu, bali ni kwa ajili ya rehema za Bwana katika maisha yako. Bwana asifiwe. Chapter 22 inasema ya, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. 23 ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Bwana asifiwe. Rehema zake ni mpya kila siku, asubuhi ukiamka ni mpya. Kuamka tu asubuhi pia ni another chance unapewa na Mungu, ni fursa nyingine amesema akutumikie katika maisha yako. Bwana asifiwe. Pia huyu mwana mpotevu ni nafasi nyingine alipewa. Mtu umekosea, ulikuwa unataka sehemu yako ya mali, ukatoka ukaenda ukafanya anasa, ukatumia mali ya wazazi wako vibaya, na baadaye ukarejea baada ya kupatwa na shida zaidi hadi umefika mwisho, umekula chakula na nguruwe, umepitia taabu zote, umehangaika hii dunia, lakini bado Bwana asifiwe. Ukirejea kwa Mungu atakufurahia na atakushangilia. Bwana asifiwe. Wanadamu kama ni sisi, nimekuja nimekuitisha sehemu yangu ya mali kama mzazi, nimeenda nimeiharibu. Si wazazi wote wanaweza kuruhusu urudi vibaya. Kwanza alimuitisha pia ni offside. Eh? I need my part of land. Akaenda akatumia vibaya kwa maana saa zote, lakini bado Mungu ni mwenye rehema nyingi, akamtumikia nafasi nyingine, akamsaidia, akamkaribisha kwake, na pia akaandaa karamu. Vivyo hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo. Wakati mwingine tunaenda kinyume na matarajio, tunaenda kinyume na mapenzi yake, lakini bado Bwana anatuhitaji, bado anafurahia tukimrejelea kwake, na pia anafurahia tukimtumainia. Bwana asifiwe. Na pia anapenda sana, ni yani tamanio lake watu wake kurejelea kwake. Bwana asifiwe. Kuna vitu ambavyo things to do baada ya kupata chance nyingine, unapaswa kufanya nini? Bwana asifiwe. Tukiangalia the first thing like Jonah chapter 2 verse 9 sema, akamwambia mimi ni Mwebrania. Tuikiwe na English tafadhali. NIV English. Chapter 2 verse 9. But I with shout of gratitude praise. But I with shout of gratitude praise will sacrifice to you. What I have vowed I will make good. I will say salvation come from the Lord. Bwana asifiwe. Huyu ni Jona tukienda alikuwa na gratitude to the Lord. He praised the Lord. Eh? Baada hata kwenda kinyume na matarajio ya Mungu, baada ya kufanya mambo ambayo haifai, baadaye akajigundua na akakuwa grateful, aka praise the Lord, maana alimsaidia nafasi nyingine. Bwana asifiwe. Pia nasi tukipata nafasi nyingine tunapaswa kushangilia, tunapaswa kushukuru Mungu kila asubuhi ukiamka. Hiyo ni nafasi nyingine umepaswa, umepewa. Si unaamuka tu kama umetoka kwa kitanda kwenda shughuli zako, hapana. Unafaa unaambia Mungu asanti, asanti kwa sababu ni nafasi umenipatia umenipatia nafasi hii, ndio posa umenipa uhai, maana una kusudi na una malengo kwa ajili ya maisha yangu. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo tunaona Jona. Jona alimshukuru Mungu, alimshukuru kwa praises. Praise the name of the living God. Sasa tunaona one way of giving gratitude to God ni through praises. We should praise the Lord, praise the name of the living God, kwa maana ametusaidia na ametupa fursa nyingine. In the book of Psalms chapter 92 verse 1 to 2 inatuambia, Psalms chapter 92 verse 1 inasema, it is good to praise the Lord and make music to your name, O Most High. Ni vizuri kusifu Bwana. Ukipewa nafasi nyingine, sifu Bwana, umushangilie, uimbe wimbo yake, uinue jina lake, maana amekusaidia, maana amekutunukia nafasi nyingine, na ni vema kama njia ya kushukuru ni kumwimbia. Another way of giving gratitude to God ni giving thanksgiving offering. Bwana asifiwe. Unatoa a part of your things that you have. Maana hivi vitu yote inatoka kwa Bwana. Yaani unachukua sehemu as a way of honoring God, as a way of acknowledging that Mungu, hii ninachukua ili kuacknowledge na kusema kwa yote ni vyangu. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema in the book of Katika kitabu cha Psalms chapter 50 verse 23 inaongelea kuhusu kutoa kwa sababu ya kuona God, kwa sababu ya kuona. Bwana asifiwe. Kuona ni kumheshimu Bwana. Inapaswa tunatoa mali zetu kwa sababu ya kumheshimu Bwana. 92, Psalms chapter 92 verse 1, it says, "It is good to praise the Lord and make not this one." Chapter 50 verse 23. Those who sacrifice thanks offering honor me, and to the blameless I will show my salvation. Bwana asifiwe. Tunatoa our part that we have to honor God and to acknowledge that this all come from you, Lord. Na this is what I have as a sign of honoring. Bwana asifiwe. And this is a one way of showing gratitude to the Lord. Baada ya kupewa another chances. Bwana asifiwe. And the third way of showing gratitude to the Lord is commit my life or your life for God mission for me. Another way is commit my life for God mission for me. Unaweka maisha yako kwa sababu ya mission. Eh? Mission, yani something that mission, eh? Kama ubiri, praise and worship, yani mission. Mungu anaweza kuwa na mission to you, evangelism. Na ni vizuri unatumia mwili yako, you commit your life, masaa yako, mwili yako na nafsi yako. Bwana asifiwe, kwa ajili ya mission ya Mungu, kwa ajili ya kuhudumia Mungu. And in the book of Romans chapter 6 verse 13 inaongelea kuhusu committing your life for God's mission. Bwana asifiwe. Unatenga muda wako kwa ajili ya kufanya mambo ya Mungu, holding crusades. Unatenda mambo ya Mungu na itakuwa baraka katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Tulikuwa tumeongelea giving, ilikuwa things to do after getting another chance. Tukasema point ya kwanza is to give gratitude to Lord. Na hapo kwa gratitude to God, how do you give gratitude to God? Tukasema njia moja kumpea Mungu gratitude is praising him. And praising him tukapata in the book of Psalms chapter 92 verse 1 to 2 inaongelea about praising the Lord. Bwana asifiwe, na kuinua jina lake. And another way is giving thanksgiving offering. Bwana asifiwe. We give thanksgiving offering. It's not that hizi zote, hii yote ni ya Mungu tuliona, but it is a sign to honor God. Kusema Bwana, yote inatoka kwako na ninakupatia ili kukupa heshima. Bwana asifiwe, na kukubaliana na kuwa yote inatoka kwako. Bwana asifiwe. And the third way is commit my life or your life for God mission. Unaweka maisha yako kwa ajili ya mission ya Mungu, kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bwana asifiwe. Si mambo zako za dunia, hapana. Wewe kama umepewa nafasi nyingine, one way of giving gratitude to the Lord is committing your life for the mission of God. Bwana asifiwe. Unatumikia Bwana kama ni nyumbani, kama ni kazini, unaongea na marafiki zako, unaeleza makuu ya Bwana, unaeleza kuhusu neno la Bwana, maana is one way of giving gratitude to the Lord. Maana umependelewa, ni nafasi nyingine umependelewa, si kwamba unastahili, si kwamba ni bora zaidi kuliko yule amelala, bali tu ni nafasi Bwana amekupatia, maana ana mapenzi mazuri kwa ajili yako. Maandiko inasema in the book of Proverbs, many are the plan in your heart, but it is the God purpose that prevail. Mungu labda alikuwa na kusudi, mimi ni matarajio yetu, labda mwako ulikuwa umepanga at the end of year nilikuwa nataka nikuwe na hii, just like Jonah. Jonah labda alikuwa anataka kutoka katika uwepo wa Bwana. Bwana alimwambia nenda Nineva, lakini yeye plani yake ilikuwa kwenda huko, akatoweka akaenda Tarshishi. Hivyo ndo labda sisi tuko, labda nilikuwa nimesema hii mwaka nataka hii, lakini Bwana hajakupatia. Lakini usijali, maandiko inasema Yeremia, God plan for you is good to make you prosper but not harm you. Bwana asifiwe. Sasa usihangaike, labda hata mwaka ulikuwa umeweka malengo fulani, si maajabu yakose kutimia, na asipotimia usishangae, wewe tumshukuru Bwana, maana anasema his plan for you are good. Bwana asifiwe, not to make you harm but to make you prosper. Utasimama tena, maana yeye mawazo yake kwako ni mema. Bwana asifiwe. Sasa haijalishi mara ngapi, hata haijalishi mara ngapi. In the book of Romans, we are in committing your life for God mission. Na ilikuwa inaongelea in the book of Romans chapter 6 verse 13. Romans, Warumi, mstari wa ukurasa wa 6 na mstari wa 13 inasema, do not offer any part of yourself to sin as an instrument of wickedness, but rather offer yourself to God As those who have been brought from death to life, and offer every part of yourself to him as an instrument of righteousness. Bwana asifiwe. We should offer our body to God. Kama ni kwa huduma, tumia mwili wako katika huduma. Kama ni kwa kucheza, cheza katika huduma ya Bwana, maana anatuamuru tutumie mwili zetu. Nilisema hapo mwanzo, sisi hatujimiliki bali tunamilikiwa na Bwana. Sasa tunafaa tufanye mapenzi ya Bwana. Kama ni katika huduma, tufanye huduma yake, tutumie mwili zetu katika kutenda mazuri, katika kutenda makusudio yake katika maisha yetu. Bwana asifiwe. We should use our body as an instrument of wickedness. Do not offer any part of yourself to sin. Usitumie mwili yenu ama mwili zetu kutenda dhambi. Bwana asifiwe. Vijana, tunaelewana? Tuko pamoja kwa mwisho. Tutumie mwili yetu katika kutenda wema, si dhambi. Let us don't use our body as an instrument of wickedness, but rather, lakini inatuamuru tutumie mwili zetu, that rather offer yourself to God as those who have been brought from death to life. Bwana asifiwe. And offer every part of yourself as an instrument of righteousness. Labda una mkono, lakini bado Bwana amekupatia mguu. Kimbia ukisema makuu ambayo Bwana amekutendea. Unaweza tumia any part of your body. Usitumie excuses that I don't have this. Bado Mungu amekujalia. Use every part of your body to spread the God word. Use every part of your body to praise God, to sing to Him. Maana yeye mwaminifu na ametuweka hapa ili tumtumikie yeye. We do not own ourselves, we are owned by God. We are the temple of God. We should praise His word. We should use our body to do His will, but not our will. Bwana asifiwe. Tufanye mapenzi yake bali si mapenzi yetu, maana tuko hivi, maana yeye anapaswa ili atutumie kusambaza neno lake. Bwana asifiwe. That was point number one, give gratitude to the Lord. Na tumeona Jona alipea Mungu shukrani, ali give gratitude to the Lord. Na tumesoma how to give gratitude to the Lord, tukasema through praises, giving thanksgiving, offering and committing our life to God mission. Bwana asifiwe. Another way to do after getting another chance, njia nyingine ya kufanya kama umepewa fursa nyingine ni kukubali majukumu. Bwana asifiwe. Accept the responsibility. Kubali majukumu. Tunaona huyu Jona, tukizingatia tu Jona alipewa the responsibility to go at Nineveh to preach to the people. Maana the Nineveh, hao watu wa Nineveh walikuwa wameanza kufanya wicked things, mambo ambayo haimfurahishi Mungu. Na Bwana akaona acha nimtumie Jona ili aende akawapreachia, spread the good news. That was a responsibility. Hiyo ni majukumu. Ni wewe jukumu gani Bwana amekupatia? Labda ni jukumu ya kubadilisha watu wawili watatu, labda ni jukumu la kunenea watu, labda ni jukumu ya kutenda mema ya Bwana. Na ukafanya labda ukaenda kinyume na makusudio lake, ukatoroka ukaenda Tarshishi. Bwana asifiwe. Ilikuwa uende Nineva, ilikuwa utende ubadilishe watu, lakini sasa wewe umepotelea na hao watu. Bwana asifiwe. Lakini bado si Mungu mwenye rehema nyingi. Anatusaidia tu bado. Haijalishi umenini, haijalishi una accept other response, unatoroka kwa responsibility. Akisema ndio ni ndio. Akisema ni wewe atatumia na amekupatia majukumu, ni hivyo tu. Utakataa, lakini bado atakutafuta. Atatumia njia zote. Alitumia meli, mawimbi, akatupwa ndani ya sea, akamezwa na samaki. Alitumia every way kuhakikisha kuwa the mission that he had on Jonah imekuwa accomplished. Bwana asifiwe. Hadi wewe labda Mungu alikuwa na mission kwa ajili ya maisha yako. Alikuwa na mission, labda alikuwa anataka kutumie wewe usambaze injili, lakini wewe labda uka rega rega. Bwana asifiwe. Bado atakutumia tu. In the book of Jonah chapter 3 verse 3. That is when Jonah accepted his responsibility. Na akaamua kuwa atarudi Nineveh, appreciate the same people ambao Bwana kama vile mwanzo alivyomwamuru. Bwana asifiwe. Na ukisoma Philippians chapter 1 verse 6, Bwana akikupea mwisho, there is no back. Akisema hii ndio nitafanya, abadilishi mawazo, ni hivyo. Alikuwa amesema ni Nineveh utaenda ubiri, ni huko tu utaenda. Bwana asifiwe. Na Philippians chapter 1 verse 6, Philippians wa Filipi 1:6.
Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Tuzidi kukubali majukumu Bwana ametuinamishia. Kama amekuinamishia majukumu yoyote, tufanye kwa kukubali, kwa moyo mmoja, tusiikoroge. Bwana asifiwe. Inasema, be confident of this, that he will begin a good work in you. He will begin a good work in you, will carry it on to completion until the day of Christ. Bwana asifiwe. Bwana akianza kazi njema kwako, atayafanya hadi mwisho. Bwana asifiwe. Kama ni huduma ameanza kwa ajili yako, atayafanya hadi mwisho. That is the responsibility ambayo amekuinamishia, atayatenda hadi mwisho. Bwana asifiwe. Let us be willing. Let us tukubali majukumu tunayoinamishiwa na Mungu na tuiweze kufanya na tusiyakatae, na hata bado tukiyakataa, maana bado anatutafuta, maana no back. Yenye ameamulia ataicarry it until completion. Bwana asifiwe. Akisema ni hayo utayafanya. Kama ni huduma kamekuinamishia, kama hiyo kipaji, anaona niko hiyo talanta, atayafanya hadi mwisho. Number 4 inasema we should make God mission first priority. Bwana asifiwe. We should make God mission first priority. Kwa sababu ya masaa utasoma kitabu cha Act chapter 20 verse 24. Yale mission, kazi ya Bwana tuifanye kama malengo ya kwanza. Bwana asifiwe. And number 5 inasema we should expect God to use us. Tunafaa tutarajie Bwana kututumia. Bwana asifiwe. Haijalishi una udhaifu gani. Moses alikuwa na udhaifu wa kuongea, lakini Bwana alimtumia. Bwana asifiwe. Jeremia alikuwa mdogo, lakini bado Bwana alimtumia. Alikosa neno la kuambia watu, lakini bado Bwana alimtumia. Haijalishi mpendwa, labda ni changamoto gani unapitia, unaona mimi siwezi tumika, you are still of value to God. Bwana asifiwe. Ningependa tu tusimame, waambie Bwana, waambie tu Bwana jambo, mwambie tu akupe fursa nyingine, labda umeenenda kinyume na mapenzi yake. Si mwisho mpendwa, haijalishi umetenda nini. Ambia tu Bwana jambo, mwambie tu uko willing to do his responsibility toward your life. Ambia tu Bwana jambo, maana ametusaidia, ametupa fursa nyingine. Anasema his mercies are new every morning. Haijalishi kuamka tu ni kupendelea. Ambia tu Bwana ni asante, maana amekusaidia, amekupa another chance hadi kufika mahali hapa. Si kwamba unastahili, si kwamba ati wewe ni mwema, bali amekuzidishia, amekuinua, amekufikisha hapa. Hii ni another chance. Wewe si kama wa dunia, amekurehemu, amekutenga na uovu. Bwana asifiwe. This Lord is good. Ambia tu Bwana asante. We glorify you Father, we honor you Baba. Nasema ni asante Mwokozi kwa sababu ya kutupa fursa nyingine Mwokozi. Kama Wakristo Mwokozi, umetutenga Mwokozi, umetutenga Mwokozi na ukatuweka mahali hapa Jehova ili kukutumikia wewe Jehova. Baba, zidi kututumia sisi Baba, kama tumepotoka Mwokozi, tunahitaji Baba utuite mara nyingine, nasi tutakuitika Mwokozi kama vile Saul, kama vile Jehova Samuel, in the name of Jesus. We praise you Father, we honor you Father. Tunakuhitaji Mwokozi. May your mission Father be first priority in our life. Oh, yale ulikusudia katika maisha yetu iwe ya kwanza katika maisha yetu. Wacha Jehova tuzidi kuzingatia na tuzidi Jehova kukutumikia wewe Mwokozi. Let us not delay doing your work katika jina la Yesu Kristo. Tunakuinua na tunakutukuza Baba Mungu, tunasema ni asante kwa sababu ya siku ya leo Mwokozi, umetusaidia na kutukusanyika mara nyingine. Baba, tazama, umetukumbusha mara nyingine ya kuwa wewe ni Mungu wa nafasi nyingine. Tusaidie Mwokozi ili tuweze kubarikiwa na neno hili na tuweze kuyakumbuka Mwokozi, hata kama tunakukosea Mwokozi, tukumbuke unatupea fursa nyingine, maana hakuna aliye kama wewe. Unasema rehema zako ni mpya kila wakati. Tusaidie Mwokozi ili pia tugundue kufika hapa ni wewe umetusaidia. Tukumbuke Jehova, ni wema wako umetubeba hadi siku ya leo Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo tunakuhimidi na tunakutukuza, na katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Mungu awabariki.